Ni siku kadhaa zimepita tangu mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameijulisha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kupokea barua ya kujiuzuru kwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo na ameridhia ombi hilo. Katibu wa NEC Itikadi Uenezi wa CCM Taifa Paul Makonda aliyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa kuhusu kikao cha kawaida cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kilichoketi jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, kikao hicho kimejadili hali ya kisiasa ndani ya chama na nje ya chama hicho nchini na kimefanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa nafasi za uongozi ndani ya chama kwa ngazi ya mkoa na wilaya ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kifo na uteuzi wa nafasi nyingine. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, pengine tuzungumzie swala hili la Chongolo kujiuzulu, pengine lina maana gani kisiasa?
Halo.
Habari za asubuhi Hamdun.
Nzuri nzuri, habari za leo?
Salama kabisa.
Ndio.
Ndio, tunaweza tukazungumza kidogo?
Bila shaka.
Nataka tuangazie siasa na chama tawala hapa Tanzania, na hii ni baada ya Chongolo kujiuzulu. Hivi hatua kama hii ina maana gani kisiasa?
Ina maana ya kuwajibika na kuonyesha nidhamu, vile vile kusimamia yale ambayo unayazungumza. Yanapokuta mambo au fikra fulani au hali fulani ambayo haiwezi kuuridhisha umma au wewe mwenyewe, basi inabidi uwajibike kuondoka ili kuweza kukiokoa chama chako, nafasi yako katika jamii, alafu kuonekana pengine kujenga taswira ya watu wengine yatakapokuta mambo wapate kuna wenyewe kuondoka. Lazima heshima ibaki kama heshima, heshima ya chama kama heshima ya chama, mambo binafsi yabaki kama mambo binafsi, lakini mambo binafsi yanapoingilia heshima ya chama na nafasi yako katika utendaji, inabidi uachie ngazi kwa nia nzuri tu, ili kujijengea kesho kwamba watu wakuamini, hata ikitakikana kupatikana kwa nafasi nyingine unaweza ukachaguliwa na ukaendesha mambo.
Sawa, CCM haijatoa tuhuma za Chongolo, japo tumekuwa tukizisikia tetesi hizo zikisambaa tu kwenye mitandao ya kijamii. Pengine wanamlinda kwa kuwa wanaweza wakamuhitaji tena au ni nini?
Sio hivyo tu, ni uungwana vile vile, kwa sababu hizi tuhuma zinaweza kuwa kweli, zinaweza kuwa kweli, inaweza kuwa ni kweli ameteleza, lakini vile vile aliyotenda kwa chama ni makubwa na yana uzito mkubwa na amekisogeza chama mbele, na ujue tayari alikuwa mpendekezo kuendelea kushikia hiyo nafasi. Kwa hiyo ni desturi ya ustaarabu wa kisiasa, ya ustaarabu wa kisiasa kwamba ameondoka na ameondoka, basi inatosha, kwa sababu hawezi kupata mtu adhabu mara mbili. Ye mwenyewe kishaamua kuwajibika, huwezi kulazimika kumwajibisha mbele ya umma na kumtia aibu zaidi pengine. Kwa hiyo inatosha hivyo alivyofanya, na chama kitamshukuru bila shaka kwa utaratibu ambao wanaojua wao, lakini alichokifanya Chongolo ni kitu cha kuwajibika na ni kitu muhimu sana na watu wanatakiwa kukiiga.
Sawa, nataka tuzungumze kuhusiana na nafasi ambayo alikuwa nayo Chongolo. Nafasi aliyokuwa nayo ya ukatibu mkuu ni nafasi nyeti sana. Pengine CCM inaweza ikatafuta mtu wa aina gani, na ukirejelea tuna CCM wanaelekea katika uchaguzi mkuu hivi karibuni.
Kwa bahati mbaya nzuri, CCM ni chama ambacho bahati ya kuwa na hazina kubwa ya viongozi wa aina ya Chongolo na zaidi hapo. Kwa hiyo ukitazama vizuri, pengine CCM hawezi kupata tabu kubwa sana ya kumpata Chongolo mwingine kwa kwenye nafasi ya naibu ya ukatibu mkuu wenyewe. Nafikiri tu ni jambo la muda, na pengine wameshafikiria, pengine wamekaribia kumaliza, pengine wameshaamua, watatutangazia, lakini kimsingi ni kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kumpata Chongolo mwingine, kwa sababu chama chenyewe kimedumu madarakani miaka mingi, kimejenga utamaduni wa mafunzo, mambo ya itikadi na kadhalika. Kina hazina kubwa ya vijana wasomi wenye kujua mambo na watu wa kawaida ambao si vijana, watu wazima na watu wenye uzoefu mkubwa sana katika masuala ya siasa ambao wanafiti kwenye nafasi za uongozi wa chama kubwa kama hiki ambacho kinaongoza serikali. Hivi sioni kama kauli inaweza kuwa tabu. Huyu anaweza kuwa ni kutoka nje miongoni mwa mabalozi au maofisa wa ubalozi au kutoka ndani miongoni mwa kada mbalimbali za umma ambazo CCM wamekuwa wakijivunia nazo, kwa sababu wao wenyewe wamekuwa wakiziunda kila uchaguzi unapomalizika, na wanazo nyingi. Wana vyuo sasa hivi, chuo kama chuo cha Kibaha, wana chuo cha Kigamboni, wana vyuo vingine vingi sana ambavyo vinawapa vijana uzoefu na watu wazima uzoefu wa uongozi. Lakini pia wana watu ambao wamekuwa tayari makatibu wakuu au yani wamekuwa tayari watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi kama katibu mkuu wa chama zaidi ya 10, 15, hata 30. Kwa hiyo sioni kama watapata tabu. Watakaoipata ni kuchambua katika hao ili Kumpata aliyekuwa bora zaidi, kwa sababu wengi kwa msingi wa chama chao watakuwa ni bora bila shaka.
Tumzungumzie mwenyekiti wa CCM ambaye pia ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa anataka kuendana na viongozi wale ambao wanataka kwenda nao. Si mgumu katika kufanya maamuzi, hasa pale ambapo kwa yale matukio ambayo hayavumiliki. Tumeona suala la Gekul, amevuliwa madaraka hadharani bila kusita. Pengine Rais Samia anaandaa timu ya aina gani katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Nia yake ni kuandaa a no nonsense team, a no nonsense team. Timu au jopo la watu wasiokuwa na mzaha katika utendaji au katika tabia, mwenendo wa kawaida katika shughuli wanapokuwa katika shughuli za serikali au shughuli za chama au tuite kwa ujumla shughuli za umma. Maana pengine lingekuwa jambo jingine, ungeona sasa hivi anapepesa pepesa macho, pengine anaandika barua huyu bwana huyu anaikataa, kule angekuwa bado yupo, watu wakasema pengine wamedanganya nini, wamsingizia na hivi. Lakini aliwahi kuzungumza Mwalimu Nyerere kabla hajafa wakati fulani kwamba kiongozi wa umma akituhumiwa, alitolea mfano wa rushwa, akituhumiwa kwa jambo la rushwa, ili jambo liwe kweli au si kweli, lazima aondoke, lazima awajibike, kwa sababu kwa vyovyote vile kuna namna ambavyo atakuwa amehusika hata kama ni kidogo kuliko alivyotajwa. Kwa hiyo kashfa kama hizi kubwa zinapotokea, viongozi wanatakiwa kujiuzuru ili kulinda heshima yao, kulinda heshima ya nafasi zao na kulinda heshima ya vile taasisi wanazokuwa wanaziongoza na kadhalika. Lakini pia kujitengeneza mazingira ya mwisho wa siku anaweza akachaguliwa tena au akateuliwa tena kwenye nafasi nyingine, akionekana ni mtu ambaye kama aliteleza, kama alikuwa mahala, lakini ni mtu anaofaa zaidi kwa sababu lilipomtokea alijiuzuru haraka na kadhalika na kadhalika.
Asante sana, nashukuru sana Hamduni Mariseli.
Asante, asante.
Sawa, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Mariseli amehitimisha hivyo, lakini hadi hivi sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa CCM, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kimetoa shukrani kwa Chongolo baada ya kuposti picha yake kupitia ukurasa wa Instagram, lakini kimesindikiza na maneno: shukrani ndugu Daniel Chongolo, Chama cha Mapinduzi kinakushukuru sana kwa utumishi wako uliotukuka ndani ya chama kwa kipindi cha miaka 2 na miezi 7. Umekitumikia Chama cha Mapinduzi kama katibu mkuu wa CCM. Chama cha Mapinduzi kinakutakia heri ndugu Daniel Godfrey Chongolo kwenye shughuli zako zingine za kulijenga taifa. Hizo ndizo shukrani ambazo zimetolewa. Sasa huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la Chongolo kukiaga chama cha CCM ama kuaga kutumikia CCM baada ya kuandika barua ya kujiudhuru, na barua hiyo ilipokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kukubaliwa. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.